Simu inapiga? Ngoja. Halo.
Ndugu yangu, nimekosea namba, nimekosea namba. Kwanza nimesahau hata kusalimia. Habari za saizi?
Salama, tunaongea na nani?
Bwana, mi naitwa Matatizo, mke wangu anaumwa. Sasa ndo naelekea hospitali na nimejaribu kutafuta ndugu zake, nikawapigia simu ili waweze kunisaidia, maana nilikuwa sina chochote kabisa ndani. Sasa nikampata ndugu yake mmoja amejitolea kunisaidia, akanitumia 500,000 ndugu yangu, na hiyo 500,000 baada ya kuituma amekosea namba, ndo akaituma kwako. Na kuomba ndugu yangu utume hata 200,000.
Ah, kumbe ni kweli amekosea, amenitumia 500,000 kwenye akaunti yangu. Mbona kama sijaiona message?
Ndugu yangu nakuomba tafadhali, angalia ameituma, angalia ndugu yangu, nakuomba tafadhali.
Ah, ndiyo message nimeiona hapa, ameandika eti nimekutumia 500,000.
Sio kwamba ameandika message, ametuma kabisa hela, ametuma 500,000 ndugu yangu. Nakuomba ndugu yangu usinifanyie hivyo, ametuma 500,000 kabisa.
Ehe, kwa hiyo unaonaje nikutumie 2,000?
Ndugu yangu nitumie 2,000 ndugu yangu, wakati amenitumia 500,000 ndugu yangu. Kumbuka ndugu yangu, sisi wote ni wanaume, matatizo yanamkuta kila mtu ndugu yangu. Matatizo hayamkuti nyani, hata wewe yanaweza akakukuta ndugu yangu.
Haya basi poa, usijali, ngoja niende kwa wakala. Sasa sikia, tayari nishatuma tayari. Angalia, nimekutumia tena, kwa kuwa umeniambia kwamba mke wako anaumwa na uko hospitali, nimekuongezea kiasi, maana hela nilikuwa ninayo nyingi sana. Nimekutumia pesa ambayo amekosea akaituma kwangu, na nimekuongezea kiasi. Angalia message.
Kwani hapo umefanya kitu gani? Yaani umeenda umeandika eti nimekutumia 2,000,000 katika zile 500,000 alizokutumia nimekuongezea 1.5 milioni, alafu message yenyewe ni ya kuandika, sio kwamba umetuma. Yaani ndugu yangu hapa amenisaidia kitu gani? Kumbuka ndugu yangu, matatizo hayamkuti nyani, matatizo yanakuta kila mtu.
Kibiriti na kujua umewaibia watu wengi mara nyingi sana.
Sasa hapa unadhani haya yaliyonikuta yatakupata wewe?
Namba yako nimeisave, ninayo.
Itakuwaje ndugu yangu? Unadhani utasaidia nini?
Chura wewe.
God have mercy upon us.